أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه. ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم.
وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا. واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله. إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا. إن الله لا يحب كل مختال فخور. واقصد في مشيك واغضض من صوتك. واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. صدق الله العلي العظيم. الفاتحة.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupatia tena fursa nyingine dhahabia adhim kabisa, fursa ambayo Mwenyezi Mungu aitilie baraka, iwe ni fursa ya kutubadilisha sisi jioni ya leo kwa natija za jamii nzima, iwe ni fursa ambayo itatupatia sisi fikra zilizojengwa katika maendeleo ya karne ya 21 na fikra ambazo zinajenga hisia za kwamba sisi wote tutakuwa ni wenye kufikiriana na kupendana na kujaribu kuwa katika hali ya kuwa na hisia zilizokubaliana. Na pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jioni ya leo aitie baraka, iwe ni jioni ambayo itatupa zile mbinu zinazofaa ambazo zitakusaidia mimi na wewe kupambana na mtihani ambao sisi wote tunapigana nao ulimwengu tunaoishi wa leo. Ndugu zangu, Sayyidina Ali radhiallahu anhu alisema wakati mmoja, kuwa mwangalifu unapofikiria, kwa sababu chembe ya fikra zako huenda zikaathiri hisia za moyo wako. Kuwa mwangalifu wakati unachagua hisia za kuziweka ndani ya moyo wako, kwa sababu hisia zako huenda zikachangia katika vitendo vyako. Kuwa mwangalifu katika vitendo vyako, kwa sababu vitendo vyako ndivyo vinavyojenga tabia yako. Kuwa mwangalifu na tabia zako, kwa sababu tabia zako ndicho kikomo cha mwisho wako, ndicho kitu kinachochangia mwisho wako. Alhamdulillah, mada ya leo na hakika wengi wetu tutakubaliana kwamba ni mada ambayo inaathiri jamii kwa kiasi kikubwa sana. Na nikisema inaathiri jamii kwa kiasi kikubwa sana, ni kwa sababu yale yanayofanyika katika jamii zetu na watoto wetu na ndugu zetu ni mambo ambayo kila mmoja wetu kwa upande mmoja au mwingine anahuzunika, kwa nini umma wetu uwe utachukua mkondo uliochukua. Kwa sababu mafanikio ya umma wote, mafanikio ya familia yoyote, mafanikio ya mzazi yoyote huwa yamejengeka katika mafanikio ya vijana na watoto na wale ambao watakuwa ni viongozi wa karne zinazokuja. Ikiwa jopo la watu ambao wanatarajiwa kuwa wasimamizi na waendelezi wa jamii siku za usoni hazitajengeka katika nidhamu zinazokubalika, basi umma kama huo unakuwa na hasara kubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema katika hadithi moja kwamba mwisho wa umma, matarajio mazuri ya umma, maendeleo ya umma, natija ya umma, nusra ya umma inapatikana katika maisha ya vijana waliomo ndani ya ule umma. Vijana wakiwa hawatakuwa na mwelekeo unaofaa, basi umma unakuwa katika hasara kubwa sana. Kwa hivyo mada yetu ya leo imekusudiwa kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, vilio vya wazazi, ikiwa mimi ni mmoja wao, vimekuwa vingi sana, kwamba tabia, hulka za watoto wetu zinachukua mkondo usiokuwa sawa. Kwa hivyo kila aliye na mtoto, kila mzazi ameingiwa na hofu Kwamba lau mambo hayatobadilika basi umma wetu utakuwa katika hasara. Sababu ya pili ni kwamba katika sehemu za kheri ambazo watoto wetu wanatakikana wawe, sehemu kama hizo watoto wetu hawapo. Kwa hivyo ukienda katika madaris zetu, haswa zile madaris zenye kiwango cha thanawia, watoto wetu hawapo. Ukienda katika misikiti yetu, watoto wetu hawapo. Ukienda katika madarasa yetu, watoto wetu hawapo. Kwa hivyo this is a big concern. Number 3, wale ambao wameamua kwamba wao watakwenda madaris, watakwenda na maskuli, yasikitisha, bahati mbaya ni kwamba matokeo sio mazuri vile wazazi wanavyotarajia. Kwa hivyo kila mmoja anahuzunika kwamba sehemu zote zinao ama ambazo zina idadi kubwa ya Waislamu, matokeo ya kielimu kila siku yanasikitisha. Sababu ya nne ya mada hii ni kwa sababu watoto wetu wanazama katika bahari za social media, kwamba ile internet au mtandao ambao kusudio lake kubwa sana ilikuwa ni education, sasa kimekuwa chombo cha entertainment. It is more of entertainment than education. Kwa hivyo watoto wetu wanatumia mitandao si kwa sababu ya kujielimisha, bali kwa sababu ya kujifurahisha na furaha ambazo zimejengeka katika mienendo ya kisheitani. Sababu ya tano ya mada hii ni kwa sababu kumetokea fikra nyingine ambayo ni sumu katika jamii yetu, kwamba tunapoteza watoto wetu kila siku. Aidha wanapotea bila kujulikana wamekwenda wapi, ama wamepotea kwa sababu wameangushwa na risasi, ama wamepotea kwa sababu wameingia katika makundi ya ujambazi, ama wamepotea katika utumiaji wa mihadharati. Hili ndilo tandiko au tambiko lililofanya mada kama hii ifikiriwe kwamba ni mada muhimu sana ya kuzungumziwa katika wakati kama huu. Na ndugu zangu, mada yenyewe inasema mbinu za kisaikolojia ambazo tunaweza kutumia kubadilisha tabia za watoto wetu. Kwa hivyo naturally, swali la kwanza ambalo tungependa tujiulize, saikolojia ni kitu gani? Kulingana na ufahamu wangu, saikolojia ni pandawazi ambayo inamfanya mwanadamu awe atashiriki katika kubadilisha tabia ya mwanadamu mwingine, sio kwa kutumia nguvu, bali kutumia mabadiliko ya mtazamo wa yule mwanadamu, yani changing of perception. Ndugu zangu, if you stop looking at things the way you look at them, the things you look at also change. Ukibadilisha mtazamo wako wa mambo vile yanavyofanyika, basi yale mambo yanayofanyika pia hubadilika. Na tukiwatizama watoto wetu kwa mtizamo wa kwamba hawa ni watoto wanahitaji ushirikiano wetu kama wazazi ili wasiangamie, basi huenda wakabadilika. Kwa hivyo tunapozungumzia saikolojia, tunazungumzia ile pandawazi ambayo mimi na wewe tunaweza kuitumia kubadilisha fikra na mawazo za watoto wetu kutoka fikra potofu kuingia katika fikra bunifu. Saikolojia, ndugu yangu, ni ile njia ambayo unamtoa mtoto katika hali ya kuchanganyikiwa na kumjengea yakini ya mambo ambayo anastahili kuyafanya ili aendelee katika maisha yake. Yakini hapa nikimaanisha kwamba kujenga imani yake kwa yale anayoyafanya ili apate yeye mwenyewe kutambua kwamba yale anayoyafanya sio mazuri, Mazuri ni yale ambayo unajaribu na unasisitiza kwamba yeye ayafuate katika maisha yake. When you believe, you will always achieve. Sometimes it's not the matter of belief, it is also the matter of mentality ya yule mtoto kwamba awe atasukumwa na kuona kwamba yale mambo aliyoamua kuyafuata ama kuyatumia katika maisha yake ni mambo ambayo hayana msingi na hayana faida, mpaka ikafika kiwango cha kujenga yakini juu ya mambo yale, basi inakuwa rahisi sana kumbadilisha mtoto kama yule. Saikolojia, ndugu yangu, ni ile mbinu ambayo inahitaji wewe na mimi kufanya mambo kwa kutumia hatua baada ya hatua, yani step after step, a systematic way, kwamba wewe unajua ni wapi utaanza, wapi utatilia mkazo, wapi utatilia nguvu na wapi utaikomaza ile fikra yako, ile yule mtoto aelewe kwamba si lazima kuangalia daraja ya mwisho ya ngazi ili kuweza kuipanda ile ngazi. Unaweza kupanda ngazi kwa urahisi kwa kuangalia daraja moja baada ya moja. Ukitizama ngazi mpaka kufikia mwisho, huenda moyo wako ukafa kwa sababu ile ngazi inaweza kuwa ni ndefu. Lakini ukitizama ngazi kwamba ni daraja baada ya daraja, basi kupandaji wa ule ngazi ama ile ngazi inakuwa ni rahisi zaidi na yenye natija zaidi na yenye kukamilika mwisho wa upandaji wake. Lakini ndugu yangu, I want to warn you also, ikiwa tunasaidia wale watoto wetu kupanda zile ngazi za maendeleo na za mabadiliko, ni lazima pia tuhakikishe kwamba ile ngazi imeegemea ukuta unaofaa, kwa sababu huenda tukawa tunamsukuma mtoto kupanda ile ngazi ya mabadiliko na ya maendeleo, na pindi akifikia kilele tukagundua kwamba ile ngazi yenyewe ilikuwa imeegemea ukuta usiofaa. Dear brother, ndugu yangu katika imani, it is very painful, ni kitu cha kuhuzunisha na cha kuuma sana uishi maisha yako yote na siku ile unataka kuondoka katika huu ulimwengu ugundue kwamba maisha yako yote umeyaishi katika fikra zilizopotofu na zisizoleta mazao ya aina yoyote. It is very painful. You live all your life just to discover it was all wrong. Na mara nyingine kubadilisha tabia za watoto wetu na tukawasukuma mpaka wakafika kilele cha mabadiliko, na baadaye tukagundua kwamba yale mabadiliko sio mabadiliko ambayo yalikuwa yatarajiwa. Tunapozungumzia saikolojia, ndugu yangu, tunazungumzia ile hali ya kulea yule mtoto kulingana na matarajio ya viwango tofauti tofauti na vituo tofauti tofauti vya ulezi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema katika hadithi moja kwamba watoto wenu wakiwa miaka 7 ya kwanza, chezeni nao, play with them, because when you play, play. Wakati mnacheza na watoto wenu, basi chezeni nao vilivyo, wafundisheni kila mbinu za mchezo ambao unafungamana na maadili ya dini zao, kwa sababu katika umri wa miaka 7 ya kwanza watoto hujifunza kwa kupitia michezo. Lakini wakifika umri wa miaka 7 ya pili, yani sasa wamefika miaka 14, basi fungeni mikanda yenu sawasawa, kwa sababu wakati huu ni wakati wa wao kutoka utotoni kuingia utu uzimani. It is a transitional period ambayo is very complicated katika maisha ya mtoto, kwa sababu kuna mabadiliko mingi yanayofanyika katika maisha ya mtoto baina ya miaka 14 mpaka miaka 18. Kuna mabadiliko ya kifikra, Kuna mabadiliko ya kihisia, kuna mabadiliko ya kimaumbile, kuna mabadiliko ya kimtizamo wa maisha, kuna mabadiliko ya kimaingiliano ya kimaisha. Kwa hivyo ni lazima muwe mtakuwa na firm principles ambazo zitawaelekeza hawa watoto ni vipi watayabeba yale mabadiliko yao katika kila mbinu ya ukuaji wao. Kwa hivyo ni muhimu sana kwamba tukiangalia saikolojia inatuambia tuwe waangalifu katika zile sehemu za ukuaji wa yule mtoto. Kuna mahitaji lazima yatimizwe. Yale mahitaji yasipotimizwa humsukuma yule mtoto baadaye akayatafuta mahali ambapo hatayapata katika hali ya usawa. Mwanasaikolojia mmoja anasema, don't worry that your child is not asking you so many questions. Get worried that they are watching you on everything that you do. Usiwe na wasiwasi wala usiwe na hofu kwamba watoto wako hawakuulizi maswali mingi. Kuwa na wasiwasi kwamba watoto wako wanakutazama kila unalolifanya, na yonda hafanyi mpaka lile analofanya yonda mwenzake. Yonda hafanyi linalofanywa na ndovu. Yonda hafanyi linalofanywa na simba. Yonda hufanya linalofanywa na yonda. What do I mean by this? I mean kwamba wakati mtoto anakulia katika miaka 7 ya pili, anamwangalia sana mzazi wake na matendo yake na maneno yake na fikra zake na mapendeleo yake na maingiliano yake na utamaduni wake na makadirio yake na mitazamo yake na maazimio yake ya kimaisha. Kwa sababu mtoto anasoma si kutokamana na yale unayomwambia. Mtoto anasoma kutokamana na yale anayokuona unayafanya. Sisi binadamu hatuelezwi, hatufafanuliwi kwa sababu ya yale tunayoyasema. Sisi binadamu tunafafanuliwa kwa yale tunayoyatenda. So we have to be very careful katika stage ya pili ya huyu mtoto kukua, yani baina ya miaka 14 mpaka 18, matendo yetu yawe na malinganisho na matarajio yetu katika maisha ya huyu mtoto. Sehemu ya tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika miaka 7 ya tatu, yani mtoto amefika miaka 21, basi tengezeni urafiki baina yenu, kwa sababu wakati huu ni wakati wa nasaha, ni wakati wa shura, consultation, kwamba mzazi na mtoto wakae pamoja wajadiliane, kwa sababu kuna law ya kisaikolojia inaitwa law of cause and effects ama law of consequences, kwamba mwanadamu habadiliki mpaka akubali matokeo ya matendo yake, aidha yale matokeo yawe ni mazuri aendelee kufanya, ama yale matokeo yawe ni mabaya aache kufanya lile analolifanya. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha aradta an taf'ala amran fatadabbara akibatahu fa in kana khaira fandhi wa in kana sharran fantahi. The balance, kwamba yule mtoto anaiangalia ile balance iko wapi na ni lipi ambalo nikilifanya litanijenga kiubinadamu na ni lipi nisilolifanya litanivunja kibinadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, anasema watini wa zaituni waturi sinin wa hadha albalad alamin laqad khalaqna alinsana fi ahsani taqwim thumma radadnahum asfala safilin. Tumemjenga mwanadamu, tumeumba mwanadamu katika maumbile mazuri sana, lakini kutokamana na matendo yake hurudi akawa duni wa vilivyo duni. Sasa yule mtoto asipoelimishwa, kufahamishwa kwamba ni lipi litamjenga na ni lipi litamvunja, na hayafanywi hayo kwa kutumia nguvu za mwili, kwa kutumia vitisho, kwa kutumia daraja zisizokubaliana na fikra za yule mtoto, yanafanywa hayo kwa kutumia ule msingi mkubwa sana wa dawa. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mawa'izati alhasana. The beautiful preaching, the closeness, the intimacy Baina ya mzazi na yule mtoto. Katika saikolojia, ndugu zangu, kuna neno ambalo is a very powerful word. Hili neno linaitwa influence, kwamba maisha ya mwanadamu yote yamejengwa katika neno la influence. Mwalimu ana influence mwanafunzi, mzazi ana influence mtoto, mzee ana influence mama, mama ana influence mzee. The business of influence is part and parcel of human life. Lakini wale waliofanya utafiti wa kujua hii influence inapatikana kivipi mpaka mimi na wewe tukaweza kuwa influence watoto wetu in a positive way, inifanyika kivipi? Neno influence linaandikwa INFLUENCE. Na wataalamu wanasema huwezi kumuinfluence mtu yoyote kwa kutumia remote control. There has to be intimacy. Lazima kuwe na ukuruba wa mawasiliano na mahusiano baina ya yule influencer na yule anayekuwa influence. Lazima kuwe na ukuruba na maingiliano ya karibu baina ya mzazi na mtoto. Ni lazima kuwe na maingiliano na ukuruba baina ya mwalimu na mwanafunzi, baina ya mentor na mentee, baina ya kiongozi na wale anaowaongoza. There has to be a level of intimacy. Lazima kuwe na ukuruba, lazima kuwe na ukaribu baina ya wale wanaostahili kubadilishana kitabia. Tabia hazibadiliki kwa kutumia remote control. Tabia zinabadilika kwa watu kuingiliana, wazazi ndani ya nyumba kula pamoja na watoto wao, wazazi ndani ya nyumba kwenda kuswali pamoja na watoto wao, wazazi ndani ya nyumba kukaa chini na kusoma na watoto wao, wazazi ndani ya nyumba kukaa chini na kunasihi watoto wao, wazazi ndani ya nyumba kutengeneza taratibu za kwamba wao wanaweka sheria ambazo zitawaleta karibu baina ya wao na watoto wao. Intimacy is the root of influence. Influence, ndugu yangu, harufu ya pili ni N, kwamba kila tabia nzuri unayoiona katika maingiliano yako na mtoto wako, nurture that positive habit. Mtoto anabadilika kiurahisi ikiwa mzazi au mwalimu atakuwa anatumia wakati wake mwingi zaidi kuyaona yale mazuri anayoyafanya kuliko yale mabaya anayoyafanya. Ikiwa wewe kama mzazi utayaona yale mazuri ya mtoto wako anayoyafanya, alafu ukayatilia mkazo, ukaya reinforce, hata kama ana mawili mabaya anayoyafanya, lakini kuna matano mazuri anayoyafanya, ukafunga macho yale mabaya mawili usiwe ukawa unayaona, ukayatilia mkazo yale matano mazuri, basi yale mazuri matano huyala yale mawili mabaya. It's called positive reinforcement in psychology. Kwamba what you need to do, reinforce what is good, and what is good will subjugate that which is bad. Yale mazuri yatakula, yatayashinda nguvu yale yaliyo maovu. Influence, ndugu yangu, inakuja ikiwa mtoto anahisi kwamba yeye anakuwa treated fairly, kwamba yale malezi na kule kusaidiwa kukua kwake na kule kuelimishwa kwake kumejengeka katika daraja, katika misingi ya usawa na makubaliano, sio msingi ambayo yeye atauona kwamba ni msingi wa kudhalilishwa kwa njia moja au nyingine. Influence, ndugu yangu, inakuja ikiwa sisi tutakuwa we don't challenge the limitation of the child, but we limit the challenges of the child. Kwamba sisi tusiwe ni watu ambao tunapigana na kupunguza upataji tabu kwa yule mtoto, kwamba kila siku tunasimama baina ya yule mtoto na yale mazito ya kimaisha. We protect them. We need always to give them the opportunity, kuwapatia fursa zile challenges waweze kuzihimili na kuzibadilisha. Mwanadamu kusonga mbele na kuendelea lazima atumie principle of not limiting the challenges but always challenge the limits, kwamba yule mtoto ahisi kwamba ulimwengu una matatizo, ulimwengu una mitihani, ulimwengu una mazito, ulimwengu ni rangi rangile, ulimwengu gunia bovu, ulimwengu milima na mabonde, ulimwengu si rafiki yako. The best way ya kusoma na kufundisha mtoto ni kumfanya ajue na ahisi na atambue na mara nyingine akabiliane na yale matatizo ambayo yako katika ulimwengu. The best way of learning is not by talking. The best way of learning is by doing. You don't know it until you do it. Hujui lolote katika maisha mpaka uwe utaweza kulifanya. Huwezi kujua, and that's why they say experience is the best teacher. Kwamba yule mtoto akiwa ataachiliwa mara nyingine ahisi machungu ya kufanya makosa katika maisha, na baadaye lile litumike kama funzo katika maisha yake, basi kubadilika inakuwa rahisi sana kuliko kumsaidia ili asipitie yale matungu. Ndugu zangu, maendeleo ya watoto wetu na maendeleo ya maisha yetu comes only through two things, either inspiration or desperation. Mtu awe atakutia hisia za kimotisha au mtu atakutia katika idhilali, ile ile idhilali iwe itakuamsha na baadaye useme sitaki tena kupitia hii idhilali niliyopitia, nitafanya bidii maisha yangu yawe mazuri. Tunapozungumzia saikolojia, ndugu yangu, tunasema kwamba ni lazima tuwe watu ambao tunatumia process za optimism. Optimism ni ile hali ya kwamba umejenga imani kwamba maadamu wewe ni mtu mzuri, maadamu Uislamu ni dini nzuri, basi inawezekana na inawezekana na ishawezekana kwamba watoto wetu wanaweza kubadilika hata wakipotea na baadaye wakawa wazuri. Bila ya kuwa na imani kwamba mtoto wangu sasa matokeo yake ya shule yamekwenda chini na yanaweza kubadilika, bila ya kuwa na imani kwamba mtoto wangu masomo yake ya kidini yanadidimia lakini yanaweza kuamka, bila ya kuwa na imani kwamba ijapokuwa mazingira ni mabaya lakini mtoto wangu anaweza kuwa mtoto mzuri. The power of optimism, kwamba kuwa na uhakika kwamba vyovyote vile vilivyo mtoto wangu anaweza kuongoka. Na ukijenga imani kama hiyo, ndio inakupa nguvu za kuendelea hata kama mambo hayaendi vizuri, ukawa unasukumana na mabadiliko ya mtoto wako. Ndugu zangu, wanasema E plus R is equal to O. Event plus response gives you the outcome. It's not what happens in our lives that makes us. What makes us is how we respond to what happens in our lives. Si yale yanayofanyika katika mazingira yetu yanayotutengeneza sisi kama binadamu. Sisi binadamu tunatengenezwa na vile tunavyoyachukulia yale yanayofanyika katika maisha yetu. Ndugu zangu, hakuna formula yenye nguvu zaidi katika kubadilisha na kumgeuza mtoto kama formula ya intention, yani ikhlas and sincerity, kuwa na nia na makusudio na hisia nzuri.
na baadaye ukachanganya na vitendo vizuri, na baadaye ile destination inakuwa ni destination yenye kuvutia katika maisha yetu. Kwa hivyo kisaikolojia, tunapobadilisha mtoto lazima tuwe na imani, kwa sababu mwanadamu akikosa imani juu ya jambo na nguvu za kulifuata lile jambo pia humalizika. Lakini ile imani ikiwepo ndio inakusukuma, it gives you the push kuendelea kufanya bidii mpaka mwisho ukawa utambadilisha yule mtoto. Ni lazima tukubali kwamba majitahada wajada, kila anayejitahidi mwishowe hufanikiwa. Na sisi tukiendelea kujitahidi kubadilisha matokeo ya malezi ya watoto wetu, elimu za watoto wetu, tabia za watoto wetu, basi inakuwa rahisi kuwakuza hawa watoto wetu. Tunapozungumzia saikolojia, ndugu zangu, tunazungumzia ile hali ya kwamba sisi hatusemi ni yule, tunasema ni mimi. Psychology dictates that for you to change anything in your life, you must first change yourself. Wakati umepatikana na mtihani wa aina yoyote katika maisha yako, mtu wa kwanza wa kumswali, wa kumuuliza maswali ni wewe mwenyewe. Mtu wa kwanza wa kumbadilisha ni wewe mwenyewe. Mtu wa kwanza wa kumrekebisha ni wewe mwenyewe. Mtu wa kwanza wa kumwelimisha ni wewe mwenyewe. If you want to see changes in your home, first change yourself. If you want to see changes in your community, first change yourself. If you want to see changes in your children, first change yourself. Lazima uwe mabadiliko ya tabia zile ambazo unataka kuziona katika maisha ya watoto wako. Kwa hivyo tunapozungumzia saikolojia na mbinu za kisaikolojia ambazo zitatuwezesha sisi kubadilisha tabia na mienendo ya watoto wetu, ni lazima tuwe tutazingatia haya mambo ambayo tumezungumza. Ndugu zangu, wataalam ambao wamefanya utafiti wa kila aina kuangalia ni vipi sosiolojia inaweza kutumiwa, ilmu ijtimaia kutumiwa kubadilisha tabia za watoto, ni vipi ilmu nafsi inaweza kutumika kubadilisha watoto wetu, ni vipi falsafa zinaweza kupenduliwa na kukubaliana na wakati tulionao ili watoto wetu wapate kusonga mbele. Na katika recommendation zao zote walizifupisha kwa kutumia neno cash, K-A-S-H, kwamba sisi tukitaka kubadilisha mujtamaa wetu na watoto wetu na majumba yetu na jamii zetu, ni lazima kwanza tuipe kipaumbele ilmu, K for knowledge. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma zake, aya ya kwanza aliyoiteremsha ilikuwa ni aya ya kutulazimisha, sio aya ya kutushawishi wala aya ya kutuburudisha, bali ni aya ambayo ilikuwa ni filul amr, kwamba ikra ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wataka kubadilisha tabia za watu wa Maka, ikra, soma. Wataka kubadilisha uchumi wa Maka, ikra, soma. Wataka kubadilisha siasa za Makureish, ikra, soma. Wataka kubadilisha tamaduni na desturi za Makureish, ikra, soma. Na sisi tukitaka kubadilisha mienendo na maisha yetu na tabia za watoto wetu, we must follow that philosophy, the philosophy of knowledge. Without knowledge, community perishes. Bila ya msingi uliokomaa wa kielimu, jamii zinadidimia. My dear brother, there is no nation in this world, no nation, absolutely. Hakuna taifa lolote katika ulimwengu wa leo ambalo limeendelea bila ya kuwa na misingi ya elimu thabiti. There is no community all over the world, hamna jamii yoyote katika ulimwengu mzima ambayo imeendelea bila misingi ya kielimu. There is no family, no family absolutely, ambayo imepata iza katika ulimwengu wa zetu, permanent iza, permanent nobility bila education. And there is no individual, hakuna mwanadamu yoyote aliyepata iza, permanent iza, kwa sababu iza inayoletwa kwa senti, senti zinaweza kufilisika zikamalizika. Iza inayoletwa kwa utawala, utawala unaweza kuiwa, lakini iza inayoletwa kwa elimu inadumu daima dawamu. The question ambayo inatakikana tujiulize ndugu zangu, naam, viwango wa watoto wetu wanaokwenda katika taaluma tofauti tofauti hivi sasa zimeongezeka, enrollment zimeenda juu katika jamii zetu. Ukilinganisha enrollment ya miaka ya 70 katika primary school, katika secondary school, katika university, there is a huge difference. Difference yake ni kubwa sana. Completion rates zimekwenda juu. But the only challenge we have at the moment ni performance ya watoto wetu. Na nikisema performance, ni performance iliyojengwa katika misingi mitatu. Kwa sababu elimu ya Kiislamu ni lazima ijenge performance ya kiroho, spiritual performance, alafu performance ya kijamii, na kisha mwisho ndiyo performance ya kiakili. Mwanadamu amejengwa katika kashata ya kimaendeleo. The IQ plus the EQ plus the SQ makes a human being. Kwa hivyo education must satisfy. Elimu ambayo mtoto wa Kiislamu ambayo anastahili kupambwa nayo ni lazima iwe ni elimu inayokamilisha taadib, kwamba ilmu imejengwa ya kumfanya yule mtoto aweze kusema no mahali ambapo pastahili kusemwa no. Taadib, self restraint. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma yake kila mwaka ameweka mwezi mmoja maalum ya mwanadamu aelimike juu ya kusema sitaki, hata kama jambo ni zuri ama jambo analilipenda ama jambo analoambiwa alifanye. Allah Subhanahu wa Ta'ala baada audhu billahi minash shaitani rajim anasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyami kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattakun. Kwa hivyo msingi mmoja wa Islamic education ni la'allakum tattakun, self restraint, kwamba elimu itamfanya yule mtoto ajengeke kiroho, spirituality, awe hata kama anaishi katika mazingira ya kishetani bado anaweza kusema la kwa mambo ambayo hayafungamani na hayafuatani na mafundisho ya kidini. That is called SQ, kwamba elimu ni lazima ijengwe katika spiritual quotient. Alafu ya pili ni tarbia, makarimul akhlaq, kwamba yule mtoto ile ilmu imjenge katika hali ya kwamba ameipata ile adaba, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotumwa kutuelimisha tuwe na adabu nzuri, na yeye mwenyewe ubora wake ulilinganishwa na adabu alizokuwa nazo na tabia alizokuwa nazo na mifumo ya maisha aliyokuwa akiishi. Kwa hivyo elimu isiyokuwa na taadib na tarbia huwa ni elimu ambayo haimfai Muislamu. Na ya tatu ni taalim, yani IQ, kwamba ile elimu iwe itamjenga yule mtoto kifikra, kimawazo, kiakili, ili aweze kupambanua ni lipi zuri na ni lipi baya, ni lipi lenye faida, ni lipi lenye hasara. Sallu ala nabii. Bila ya kuwa na pembe hizi tatu katika elimu ya mujtama wa Kiislamu, basi tunaweza kusoma tukafika tukawa na ma PhD na uprofesa juu yake, lakini matatizo yakawa hayamaliziki katika jamii zetu. Ombi langu kwa sisi wote ndugu zangu ni kwamba ni muhimu kujua na kutambua ni skuli ya aina gani mtoto wako anayokwenda kusoma, ina manhaji gani, ni walimu gani wanaomsomesha. Ni muhimu kujua ni university gani mtoto wako anayokwenda kusoma, anasomeshwa na walimu gani, Na anasomeshwa ilmu ya aina gani? Kwa sababu tukumbuke kwamba watoto wetu mara nyingi muda mrefu wa maisha yao unatumika wakiwa kule wanaposoma. Wakija majumbani kwetu huwa ni wakati wa kulala. Kwa hivyo sisi fursa zetu za kuingiliana na wao zinakuwa fupi sana. Tusikimbilie ma university ambayo yanasemekana ndiyo yenye sifa, lakini sifa zile zikawa ni sifa za kidunia, lakini ndani kuna mabombwe yanaingia katika akhlaki za watoto wetu. Mtoto aliyokwenda na tabia zilizokamilika na swala yake na saumu yake, akarudi nyumbani akawa amekuwa bankrupt, hana chochote tena. Wewe kama mzazi unatarajia kwamba huyu mtoto anapata elimu yuko university, ama tunapeleka high school na alafu hatujali ni elimu gani anayoipata kule high school, ni manhaji gani inayotumika katika kule high school. Je, anapata dini katika ile high school? Je, anapata kuswali katika ile high school? Je, walimu wanaomsomesha katika high school ni walimu wa tabia gani? Je, wasimamizi wa ile high school wana tarbia za kiaina gani? Na wale watoto wanayojenga katika aina gani? Ni hasara kubwa ndugu yangu kusoma mpaka ukamaliza kusoma, lakini ile elimu yako ikawa haionekani katika tabia yako. Madigrii yetu hayaandikwi katika nyuso zetu. Kinachoonyesha elimu ulionayo ni tabia yako, na tabia haipatikani katika vitabu peke yake. Tabia mara nyingi inapatikana katika mazingira. Therefore, the biggest shaitan ambaye mara nyingi anaathiri maisha ya watoto wetu, it is what they call psychologically the peer influence, kwamba yule mtoto ameingiliana na watoto wengine ambao hawana misingi ya kisawasawa, lakini kwa sababu wako shule moja, wako university moja, tabia zao zinaathiriana kwa njia moja au njia nyingine. Kwa hivyo ni muhimu sana, as much as we want to educate our children, ni muhimu kuzingatia ni elimu gani anayopata mtoto wetu. Hii cash, ndugu yangu, S inasema kwamba katika karne ya 21 watoto wetu wanatakikana wapate skills maalum ili kuishi katika ulimwengu wa leo, wasiweze kuathirika katika njia zisizokuwa za sawasawa. Na hizi skills ambazo ni muhimu ya watoto kupata katika elimu zetu zinaandikwa kwa C4. Kila mtoto wa Kiislamu kuweza kusurvive katika karne ya leo, kwanza ni lazima awe na high levels of consciousness, kwamba yule mtoto apewe fursa. Consciousness inaweza kutafsiriwa na kufananishwa na neno la Kiarabu takwa. Consciousness, kwamba ile consciousness, ile takwa itakuwa inamwelekeza vile anavyoishi katika maisha yake. Siku moja Saidna Ali radhiallahu anhu aliulizwa ni nini maana ya takwa, akasema takwa kwa mfano ni kama mtu anatembea katika kiwanja kilicho na miba, kwa hivyo anachagua ni wapi pa kuweka mguu wake. Na katika maisha takwa ni kwamba mtu anaishi kwa hadhari, anachagua ni lipi lenye faida katika maisha yake. Na mtoto wetu akiwa na C ya kwanza, the consciousness, kwamba ndugu zangu ni wajib, ni faradhi kwa tafsiri nyingine, kwamba kabla ya mtoto wetu hajakwenda katika taaluma za juu, huku chini tuwe tumemjenga kwa elimu ambayo ni faradhul ain, ilmu ambayo inamlekeza kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuchagua maisha na role models ambao ni wa Kiislamu ambao watamuathiri katika maisha yake. Now the skills are consciousness. The second C is the C of consultation, kwamba awe na tabia ya kuuliza kabla hajafanya. Amuulize nani? Amuulize mwalimu wake mwenye tabia na mila na desturi kama zake. Amuulize mzazi wake, amuulize murabbi wake, role model wake. Consultation. Questioning is the gateway of improvement and perfection.
Kwamba yule mtoto akiwa ana skills ya kwamba yeye lile asilolijua na lile analolitamani anauliza, analitafuta, basi inakuwa rahisi kujua lipi zuri na lipi baya. C ya tatu, ndugu zangu, ni C ya communication, kwamba awe yule mtoto ana tabia ya kufunua fikra zake, mawazo yake na hisia zake kwa kutumia maneno mazuri, ambapo wakati anazungumza na wazazi wake. Without communication, bila yule mtoto kuwa na ujuzi na uwezo wa kucommunicate na mzazi wake na mwalimu wake na ndugu yake na mamake na wengine wote ambao wanatarajia mema katika maisha yake, basi inakuwa shida sana kumjua yule mtoto ni lipi lililomsibu. Kwa hivyo skill ya tatu ni skill ya communication, na skill ya nne ni skill ya collaboration, kwamba yule mtoto awe atajengeka katika association, yani maingiliano na watoto wengine wenye tabia nzuri na mienendo mizuri ya kimaisha. Ndugu zangu, hii ndiyo summary ya research iliyofanywa miaka 15 moja na moja 25, kwamba lau tutawajenga watoto wetu K ki knowledge, A ki attitude, kwamba wao mtizamo wao kila siku uwe ni mtizamo wa maendeleo, sio mtizamo wa kurudi nyuma. Wale wataalam wa elimu za falsafa wanasema it is your attitude plus your aptitude that will take you to the higher altitude. It's not about ability, it's about mentality. Yani vile unavyotizama maisha, na hii ndiyo shida kubwa sana, kwamba vipi wewe na mimi tulipokuwa tukikulia, we were very ambitious. Yani matarajio yetu yalikuwa ni ya juu sana katika maisha. Lakini watoto wetu wa leo matarajio yao yako chini kabisa. They are not ambitious. Yani hawana zile hisia za kutaka kukua na kuendelea na kufika juu na kuwa maulama na kuwa mamufti na kuwa maprofesa na kuwa wanasayansi. Wanatosheka kwa elimu ndogo, wanatosheka kwa kipato kidogo, wanatosheka kwa kujua watu kidogo. Hawana ile raghba ya kutaka kukua na kufikia vile viwango mabwana zetu wa kidini walivyofikia, na wale mabwana zetu wa kiuchumi walivyofikiria, mabwana zetu wa kisiasa walivyofikiria, na mabwana zetu wa kielimu walivyofikiria. Inakuwa very low kwa sababu ya attitude. Na kila kitu katika maisha ni attitude. Lau utaiona hii glasi yangu ya maji, wengine wenu watasema hii glasi iko nusu karibu kujaa. Hawa ni watu wenye fikra bunifu, kwamba mimi lau nitatia kidogo tu maji mengine glasi yangu itakuwa full. Lakini mtu mwenye fikra ambazo zisizokuwa bunifu atasema hii glasi karibu itaisha hii. Kwa hivyo yeye kila siku anaona kwisha tu, hanaoni kuongezeka. Kwa hivyo that becomes an attitude, kwamba ile attitude ya kuona kila kitu from negative lenses instead of positive lenses. Influence, ndugu yangu, tumesema I, there has to be an intimacy, si ndio? N, we must nurture positive behavior. Lazima tuzilee zile tabia ambazo ni nzuri. F, ni lazima to treat hawa watoto fairly. L, we have to continuously learn. Ni lazima tuwe tunajifunza kila siku. Hakuna mwisho wa elimu. Min al-mahad ila al-lahad, from the womb to the tomb. Kutoka katika uzao, kutoka katika giza la uzao wa mama mpaka kwenye giza la uzao wa kaburi. Katikati mwanadamu anastahili kuitafuta elimu kwa udi na uvumba. Ile hali ya kuchukua mambo for granted, kwamba ulezi kama nilivyolelewa na babangu ndivyo nitakavyomlea mtoto wangu, elimu kama yale niliyoyasoma mimi hayo hayo nitamsomesha mtoto. La, hadha khata. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wasomesheni watoto wenu mambo tofauti na mambo yenu, kwa sababu wao wamezaliwa katika nyakati tofauti na nyakati zenu. Vile mimi nilivyolelewa sivyo nitakavyomlea mtoto wangu. Yale niliyohitaji mimi kuyasoma ili niweze kuendelea katika maisha yangu, sio ninayostahili kumsomesha mtoto wangu. The world is changing. Kwa hivyo watoto wetu ni lazima pia manhaji zao ziwe zinabadilika, malezi yao yanabadilika, mazingira yao yabadilishwe, lugha zao zibadilike, mavazi yao yabadilike. Na haya hayawezi kufanyika bila ya sisi kuwa na commitment, kwa sababu sisi tusipoyafanya wengine wako tayari kuyafanya, na wale wengine wakiyafanya inakuwa na athari mbovu. Ndugu zangu, wanasema hivi katika falsafa, if you refuse what life has to offer you in a good way, then life will come back and take away everything you have, including your own life. I want to repeat this. If you refuse to take what is good out of life, life will come back in return and take everything away from you, including your own life. Ikiwa huko tayari kufaidi na yale mambo yenye natija katika maisha, na mambo yenye natija katika maisha ni mambo ya kielimu, mambo yenye natija katika maisha ni mambo ya kiuchumi wa kisasa, mambo yenye natija katika maisha ni mambo ambayo yamefungamana na afya njema na furaha na maendeleo ya kila aina. Lau utakuwa huko tayari kujilazimisha kuchukua mambo kama haya kutoka katika maisha, basi maisha yatakuja yachukue kila kitu kutoka kwako, hata maisha yako. Kwa hivyo watoto wetu lazima tupigane nao kwa njia moja ama nyingine, na hususan katika njia ya kisaikolojia, ili wawe wako tayari kunufaika na yale mambo mazuri katika maisha yetu. Influence, ndugu yangu, kila mwanadamu wakati wowote anapoishi, kulingana na utafiti, anatumia asilimia 10 peke yake ya uwezo aliopewa na Mola wake. Kumaanisha at any given time, katika wakati wowote wa maisha yetu, lau utafanya kitu kimoja zaidi, lau utaongeza sunna moja zaidi, lau utasoma kitabu kimoja zaidi, lau utamzungumza na mwalimu mmoja zaidi, lau uta invest shilingi moja zaidi, na kila siku kuwe na ziada, basi mabadiliko yanakuwa mazuri zaidi na maendeleo yanakuwa mazuri zaidi. That is to say, hakuna wakati utafika wewe na mimi tutasema kwamba hapa tumefika, imetosha. Mwanadamu anaweza kuleta mabadiliko katika maisha yake mpaka kitakachomkomesha ni ule mchanga unaomfunika na hawezi kuonekana tena katika ulimwengu. Kwa hivyo na sisi tusiwe ni wenye kutosheka, ni lazima we unleash the hidden potential, kwamba watoto wetu wana uwezo mkubwa sana wa kuwa watu ambao wanaleta natija katika maisha yetu, wanaleta maendeleo katika maisha yetu na wanaleta mabadiliko katika maisha yao. Kwa hivyo tusiwapoteze, tusiwapoteze na tusiwaache wakawa wanaathiriwa na mambo yasekuwa ya kisawasawa, na baadaye wakawa ni watu wanaishi katika maisha yao lakini tayari wamekufa. Kwa sababu wengine wetu, ndugu zangu, hufa katika umri wa miaka 15 na tukazikwa katika miaka ya 75. Kwa sababu ukisha ku give up katika maisha kwamba mimi siwezi kusoma tena, mimi siwezi kuendelea tena, mimi siwezi kubadilika tena, basi huo ushakufa. Maisha maana yake ni growth. If you don't grow means you are dead. Maisha maana yake ni kukua. Usipokuwa huwa tayari umekufa. Influence, ndugu yangu, inakuja letter E ikiwa kuna constant engagement. Engagement. Engagement is more than interaction. Engagement ni kubwa zaidi kuliko kukaa pamoja kuangaliana kwa macho. Engagement ni kubwa zaidi kuliko kule nyote mko nyumbani na watoto na baba, lakini you are all busy with your phone. That's not engagement. Munaishi nyumba moja, lakini kila mmoja anaishi maisha yake. Hiyo siyo engagement. Engagement ni kuhakikisha kama mzazi umetenga saa moja nzima ya dakika 60 kila siku ambayo utakaa chini na mtoto wako muzungumze kulingana na Wabajuni maneno ya roho, muzungumze maneno ya roho, muzungumze maneno yanaathiri maisha, muzungumze maneno yanaathiri maendeleo, muzungumze maneno ambayo yanaleta tabu katika ulimwengu na tabia za watu. 1 hour per day is enough kwa mzazi yeyote kumwathiri kimaadili mtoto wake. Influence, ndugu yangu, inakuja ikiwa we can negotiate Yani tunaweza kukaa chini na watoto wetu. Wanasema kisaikolojia, the best way, njia nzuri zaidi ya kumuhimili na kumgeuza mtoto ni kutumia strategy ya win-win. Unataka kulala zaidi kwa saa moja, basi term hii lazima utoke C uende B. Wataka kuongeza dakika 30 za kutumia simu yako nyumbani, basi itakubidi mara hii katika hesabu utoke C uende A. Unataka kila shule zikifungwa, madrasa ikifungwa, tutembelee miji fulani fulani, basi ni lazima swala zako ziwe zitaongezeka. Badala ya faradhi sasa iwe kuna na sunna. Unataka nyumbani kupikwa chakula cha aina fulani, naam kitapikwa, lakini sharti yake ni kwamba siku hizi uwe utaamka uwe unaswali tahajjud. Ukiswali tahajjud basi kutakuwa na biriani. Usiposwali tahajjud basi tutapika ugali. Ukiwa utafunga sunna ya Alhamisi na Jumatatu, basi inshallah utapata shati jipya, utapata suruali mpya. There has to be a bargain kwamba if you want to get anything from me as your parent, you must also give me what I want. Life is give and take. We have to negotiate. Lazima tu bargain kwamba ikifika ule umri wa baada ya miaka 18, the best approach is the approach of win-win, kwamba wewe unahitaji jambo fulani na mimi nahitaji. They say katika maisha, give people what they want and they will give you everything you need. Na watoto wetu wakiwa wataka kuendelea na wataka tuwabadilishe katika njia inayofaa, we must bargain. Lazima kuwe na negotiation skills, kwamba wewe unataka uachiliwe Jumapili ulale mpaka saa 4 urudi kulala, ama saa 8 urudi ufanye kailula, basi kuna sharti lazima ulitekeleze, kwamba siku hizi baada ya miaka miwili, baada ya muda fulani, uwe umeongeza ile tahfidhi yako, Qur'ani umehifadhi zaidi. Hiyo ni influence, influence through bargain. Si katika neno influence, ndugu yangu, njia inayopitiwa kila siku haimei nyasi. Tusichoke ndugu zangu kuzungumza na watoto wetu. Ni lazima iwe kuna jambo ambalo limekubalika ni muhimu katika maisha. Kwa mfano, mtoto wako ameanza kukosa imani na elimu yake na unaiona hatari inakuja, basi inakubidi wewe kama mzazi sasa ufanye elimu na mazungumzo ya elimu katika nyumba yako kama swala, kama adhan, kama national anthem, kwamba tukila ni elimu, tunazungumza elimu, tukiswali tunazungumza elimu, tukisoma tunazungumza elimu, tunashajihishana mambo ya elimu, kwa sababu umegundua kuna tatizo linakuja, watu wanakosa hamu na matamanio ya kuendelea kusoma. Ile consistency, the best teacher. Kama unataka kufanya jambo likomae katika nyumba yako ama likomae katika jamii, njia inayotumika ni repetition. They say repetition. Wanasema success comes through observation, imitation, repetition and habituation. Kwamba maendeleo ya mabadiliko ya tabia ya aina yoyote yanapatikana ikiwa tunachunguza wale wenye tabia nzuri wamezijenga vipi zile tabia nzuri. Tukisha kujua wao walizijenga vipi zile tabia nzuri, kwa nini wao wanaswali bila ya taabu faradhi na sunna? Kwa nini wao wanafunga bila ya taabu faradhi na sunna? Kwa nini wao wanaweza kuamka saa 9 kufanya tahajjud? Kwa nini wao mapenzi yao zaidi si kutizama movie ni kusoma Quran? Walijenga vipi hizi tabia? Habituation walizijenga vipi? Tukisha kugundua zile mbinu walizozitumia, sasa we imitate, tuna copy, tunaigiza. Kwa sababu ndugu yangu, success and failure zote zinaacha athari, zote zinaacha footprints. Ukiwa unataka kufaulu, fuata nyayo za wale waliofaulu. Ukiwa hutaki kufeli, kimbia na matendo ya wale wanaofeli. It's clear. It's like day and night. It doesn't come by accident. No, it's a design. Ukifanya yale waliofaulu wamefanya, na wewe utafaulu. Na ukijiepusha na yale waliokosa walioyafanya, hutakosa.
Kwa hivyo watoto wetu lazima wawe wataona kwamba ikiwa utaweza kufanya jambo fulani, na psychology inasema mwanadamu akiwa anataka kujenga tabia ya aina fulani, basi inambidi aifanye hiyo tabia kwa muda wa siku 30 bila ya kuacha. Akiacha ikiwa amefika siku 15 arudi tena moja. Akiacha akifika siku ya 25 arudi tena moja. You have to do it consistently. Ni lazima uifanye ile tabia kwa siku 30 mpaka zikamilike. Zile siku 30 zikamilika, lile jambo linakuwa ni tabia yako. Kwa hivyo watoto wetu ni lazima tunapowashauri, tunapowanasihi, tunapowaongoza, tusifanye mara moja. Ile tabia mbovu pia haikujengwa kwa siku moja. It is a process. Ni mbinu, ni njia iliyopitika. It took time. Na kubadilika pia it will take time. Kuna mti kule China unaitwa bamboo tree. Bamboo tree kabla hujakupa matunda unachukua miaka 5. Miaka 5. Lakini katika ile miaka 5, miaka 4 ya kwanza yote inakuwa ni kutoka kwenye mbegu kuwa mti. The first 4 years ni years za germination peke yake. Katika miaka 5 ya ule mti kukamilika, miaka 4 ni miaka ya kutokeza ule mte. Lakini ule mte ukisha kutokeza, ukisha kutoka, basi inachukua mwaka mmoja tu mkulima ale matunda ya bamboo tree. Hii inamaanisha nini? Kwamba ukiwa utajenga msingi mzuri wa mtoto, utampa elimu inayofaa, utampa tabia zinazofaa, akifika huku juu inakuwa rahisi sana kumbadilisha. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameufanya ulezi katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni baina ya mwaka 0 mpaka mwaka 15, 13 mpaka 15. Katika miaka hii amri zote zipo katika mikono ya mzazi. Wewe ndio unayeamua nursery school gani mtoto anaenda. Wewe ndio unayeamua madrasa gani anaenda. Wewe ndio unaamua nguo gani atavaa. Wewe ndio unaamua kiwanja gani atakwenda kucheza. Wewe ndio unaamua rafiki gani atacheza naye. Wewe ndio unaamua lugha gani ataichukua. Kwa hivyo miaka 13 mpaka 15 una privilege kama mzazi ya kumfanya yule mtoto unavyotaka. Lakini akifika miaka 13, wanasema teenagers, the paradigm shifts, authority ina shift, inatoka kwa mzazi inaingia kwa mikono ya mtoto. Sasa huyu mtoto ndiye anaamua skuli gani atasoma. Huyu mtoto ndiye anayeamua nguo gani atavaa. Huyu mtoto ndiye anayeamua rafiki gani atakuwa ni rafiki yake. Sasa ikiwa wewe kama mzazi ulifanya kazi nzuri katika miaka 13 ya kwanza, you will still enjoy the authority even after the 15th anniversary or birthday, kwa sababu huyu mtoto atakuwa amejengeka katika misingi ya uadilifu. Kwa hivyo atakuwa ni mtoto mwenye kusikiliza maneno ya mzazi wake. Lakini ikiwa ulitetelea katika miaka 15 ya kwanza, hii miaka 15 sahau, you will do whether you like it or not what the child wants you to do, kwa sababu nao hauna tena ile authority uliyokuwa nayo ukiwa yule mtoto yuko katika hali ya uchanga, hali ya kuwa. Na ndio maana Waswahili wanasema mtoto mpatilize angali mchanga, udongo ufinyanze ungali maji, samaki mkunje angali mbichi, na chuma kigonge kingali moto. Kwa hivyo ni muhimu sana kuzingatia katika ile consistency, katika ile engagement, tunampata vipi huyu mtoto na ni wakati gani? Ndugu zangu, katika saikolojia kuna wakati unaitwa Johari Windows of Opportunity. Sijui jina Johari lilipatikana vipi, lakini vitabu vya saikolojia vinasema, vya ilmu nafsi wanasema muda huu ni muda wa baina ya miaka 3 na miaka 8, kwa sababu huu muda unaitwa formative years, yani miaka ambayo mtoto anajengwa. Kwa hivyo ikiwa utampatiliza wakati huu, Lolote unalofanya naye, maneno yote unayemwambia, elimu yoyote unayompa, mahali popote unampeleka, basi ni mfano wa kuchora au kuwata athari katika jabali. Hata kukanyesha mvua, kukawa na jua, athari ile katika lile jabali huwa haiondoki. Na ningependa sisi wote tutume fikra zetu nyuma kidogo, na hakika utagundua mambo mengi unayoyafanya hivi sasa ukiwa mtu mzima, huku yasoma sasa ukiwa mtu mzima. Ile Qur'ani ndogo ulio nayo hukuipata sasa ukiwa mtu mzima. Zile tabia nzuri ulizonazo za kuswali kila wakati hukuzipata sasa ukiwa mtu mzima. Mara nyingi yale uliyofundishwa kabla ya miaka 10 ndio leo yamekusaidia kuwa mtu vile ulivyo na vile unavyoendelea. Kwa hivyo hilo ndilo neno linaloitwa influence. But our interest this evening, lengo letu jioni ya leo ilikuwa ni kuangalia behavior change. Behavior change, yani tutabadilisha vipi hizi tabia ambazo haziridhishi. Wewe kama mzazi utabadilisha vipi tabia ya mtoto wako ambayo haikuridhishi? Wewe kama mwalimu utabadilisha vipi tabia ya mwanafunzi wako ambayo haikuridhishi? Wewe kama kiongozi utabadilisha vipi tabia ya yule anayekufuata lakini anafanya mambo hayakuridhishi? Nataka kwanza tuliangalie neno change, kubadilika. Kwanza jambo ambalo muhimu sana tulielewe kwamba change is not easy but it is possible. Mabadiliko si rahisi lakini yanawezekana. Wanasema mwanadamu kuondoa tabia mbaya aliyonayo ni lazima aigandamize ile tabia mbaya na tabia nzuri iliyofanana na ile tabia mbaya. Kwamba kuondoa ile tabia mbaya ni lazima utafute tabia nzuri iliyofanana na ile tabia mbaya, ili wakati hisia za kufanya tabia ile mbaya zimekujia, uwe utaifanya ile tabia nzuri iliyofanana na ile tabia mbaya. Kwa mfano, wewe umezoea kuvuta sigara na sasa wataka kuacha kule kuvuta sigara. Kuvuta sigara mara nyingi ni kutoa moshi na kumiza moshi na kadhalika, na kuweka kitu ambacho kitakuwa kimetoka katika mdomo wako na kuelekea mbele. Basi unaiondoa ile tabia pengine na kutumia mswaki, miswak. Wakati hisia za kuvuta ile sigara imekuja, ukatia ule mswaki katika mdomo wako, ukawa unacheza nayo kama unavyocheza na sigara kwa muda wa siku 21, basi ile bad behavior is substituted by the good behavior. Kwa mfano, we ni mlaji mairungi na kula mairungi ni kutafuna, kwa hivyo meno yamezoea kutafuna, the jaws za mdomo zimezoea kwenda juu na chini. Kwa hivyo sasa hisia za kula mairungi zikija, tafuta miwa, yani mua ule, alafu badala ya kutia mogoka ama mairungi unatia mua. Sasa unatafuna ule mua, sasa zile jaws zina move vile vile. Sasa ile ni tabia nzuri, lakini imefanana na ile tabia mbaya. Kama wewe una tabia ya kufuatafuata maskati, rahisi, tafuta mke uoe. Sasa zile hisia za kufanya yale machafu zikija, wewe unakwenda nyumbani, si ndio? Ambayo hii ni hadithi ya Mtume, si ndio? Allahumma salli wa sallam, sallu ala nabii. Kwa hivyo it is called the law of substitution. The law of substitution kisaikolojia. Yani mtoto amezoea kusoma na hamu yake ni kusoma novels za mambo machafu machafu, labda kule ni kusoma, na Qur'ani pia ni kusoma, lakini kusoma Qur'ani vile inavyosomeka bado haijamuingia moyoni. Kwa hivyo unatafuta kitabu chenye hadithi zilizosimuliwa katika Qur'ani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zile vitabu alivyokuwa akisoma ni vitabu vya hadithi, na hii ni Qur'ani lakini inaelezwa katika hali ya hadithi. Kwa hivyo anaanza na hizi, ni zile zile, it is a storybook kama ile storybook. Before ile imuingie katika damu kwamba pia katika Quran there are very interesting stories, kuna stories za kuvutia, basi mwishowe ile itamjenga hamu ya kutaka kuisoma ile Quran, apate kujua yeye mwenyewe on the first hand strategy. Kwa hivyo it's a very interesting way of changing the behavior. Kwa hivyo it is difficult But it is possible. Behavior change inakuja ikiwa utakuwa unamsupport yule anayebadilisha ile tabia kwa kuweka muda maalum. Wanasema ikiwa mtoto hapendelei kusoma sana, ni mzito wa kusoma madrasa na skuli, ni mzito sana, wewe kama mzazi tenga mahali maalum nyumbani kwako, ufanye library ndogo sana, alafu ujinyime dakika 30 kila siku, iwe munakutana na yule mtoto mahali pale, wewe unasoma na yeye anasoma. Ukianza, anza na dakika 10. Baada ya wiki 2 ongeza dakika 5 ziwe 15. Baada ya wiki 2 ongeza iwe saa 1. Hii ni ile principle Mwenyezi Mungu aliyoitumia katika Qur'an wakati wataka kuharamisha tembo, si ndio? Ni strategy after strategy. Na behavior za watoto wetu zinaweza kubadilika ikiwa tutakuwa na mfumo maalum uliopangika, na mfumo kama ule unatoa katika doses, sio kutaka kuona mabadiliko siku moja, wiki moja, mwezi mmoja, wakati yule mtoto amekuwa na tabia ile kwa miaka 5, miaka 10 iliyopita. Inakuwa ni tabu sana. Change comes wakati ambapo utamjenga huyu mtoto awe na matamanio ya mambo mazuri katika maisha. Wanasema if you want to change a child, create higher levels of aspiration. Ukitaka kumbadilisha tabia mtoto, mjengee misingi ya maendeleo ya hali ya juu katika maisha yake, kwa sababu if you don't aspire you expire. Ikiwa hutokuwa na matarajio ya maisha mazuri siku za usoni, basi nguvu zako za yale matarajio huenda chini. Mwanadamu akiwa siku za mbeleni anatarajia kuwa na maisha mazuri, basi siku ya leo atafanya bidii. Ndugu zangu, wanasema yesterday was history, jana ni ya jana, hawezi kuyabadilisha. Tomorrow is mystery, hakuna anayejua ya kesho. But today is a gift, leo ni zawadi. Ndio maana Waingereza wanasema present tense. Mwanadamu anapofikiria ya leo kwa kutumia kesho, basi ya leo yanakuwa na uzito. Watoto wetu tukiwaonyesha future yao itakuwa nzuri kwa kufanya mambo gani, they will take care of their present. Waliosoma kuliko mimi na wewe wanasema the best way of predicting the future, njia nzuri zaidi ya kueleza ya kesho ni kuhakikisha umeyatengeneza hivi leo. The best way of predicting the future is to create it yourself. Lau utakuwa unaitengeneza ya leo yawe mazuri, basi ya kesho pia inakuwa ni mambo mazuri zaidi. Change, ndugu yangu, inakuja ikiwa sisi tutakuwa kila siku tuna avoid kuwa negative, yani tukomeshe hii hali ya kuzungumzia zaidi matatizo tuliyo nayo, bali tuzungumze zile neema Mungu alizotupa. Sometimes we cry a lot about what we don't have until we end up losing the beautiful, beautiful things that we have. Yani tunalalamika sana kwa mambo yale ambayo ni mazito katika mujtamaa wetu mpaka tunakosa kuyaona yale ambayo ni mazuri. Wanahistoria wanasema Nabii Musa alayhi salam alipokuwa anawasaidia Mayahudi kutoka Misri kwenda katika ardhi iliyochaguliwa ni nzuri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mayahudi walilalamika njia yote, walilalamika juu ya chakula, wakalalamika juu ya maji, mpaka kulingana na wanahistoria hawa ambao si Waislamu, wanasema mpaka Mungu akasirika, akasema basi hakuna tena safari, safari ni cancel. Na sisi mara nyingine tuna complain, tuna complain, tuna complain yale mabaya ya watoto wetu mpaka hatuyaoni yale mazuri pia tunayapoteza. Muda unatuamrisha kwamba ni lazima tukome, lakini mimi kukoma kwangu nitasema behavior change inakuja kwa njia zinazofuata. Ya kwanza ni lazima, na nitatumia njia 8. Lau tutazifuata hizi njia 8 ndugu zangu, lau tutafuata hizi njia 8 ndugu zangu, lau tutafuata hizi njia 8 ndugu zangu, naweza kukuhakikishia kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata mtoto awe na tabia ngumu ya aina gani, Mwishowe itabadilika. Njia hizi 8 ni njia ambazo zimefanyiwa utafiti kwa miaka 75 iliyopita. Na utafiti wa mwisho ambao umefanyiwa hii njia 8 ulifanywa Harvard University mwaka wa 2015. Huu utafiti unasema lau mwanadamu atafuata hizi kanuni 8, basi kumbadilisha mwanadamu mwenzake inakuwa ni rahisi sana. Njia ya kwanza, mwanadamu habadiliki mpaka aone agency ya kubadilika. Bwana mmoja ilikuwa anapita katika kijiji, akamuona mbwa yualia. Huyu bwana akauliza, huyu mbwa ni wa nani? Akaambiwa huyu mbwa wa yule bwana mwingine. Yule bwana akasema huyu mbwa ni wangu kweli. Akamwambia basi mbona analalamika nalia hivi? Akamwambia huyu mbwa amekalia msumari huyu. Akamwambia kama amekalia msumari basi si ainuke. Akamwambia bado haujamdunga vya kutosha. Ukimdunga vya kutosha atakimbia yeye mwenyewe. Na sisi ni lazima ule msumari uwadunge watoto wetu mpaka uwaumize. Kuna principle inaitwa PP principle of change. The principle P of pleasure and the principle P of pain. Sometimes there is no teacher who is a better teacher than the teacher called pain. The pain of losing, the pain of failing, the pain of hardship. Yani uchungu wa kushindwa, uchungu wa kuondokewa, uchungu wa kuharibikiwa unakuwa mwalimu mzuri katika maisha ya mwanadamu. And the second P is the pleasure of success, the pleasure of gaining, the pleasure of victory. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sahaba zake baada ya fathi Maka walisahau idhilali waliopata katika Hudaybiyah. Pindi walipoweza kuiteka Maka, hata wale masahaba walikuwa wamekasirika. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikubali mkataba wa Hudaybiyah? Walifurahika, wakawa na bashasha, wakaona la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, Uislamu umekamilika leo. The pleasure of success and the pain of loss. Number two, apart from creating agency, kwa kuwa huyu mtoto aone lau nitaendelea na hii tabia nilionayo mambo yatakuwa mabaya sana. You have to create the mental picture ya athari ya maovu ya yule mtoto anayefanya. Number two, you have to create a winning team ya yule mtoto. Jaribu kumjengea urafiki na usuhuba na watoto ambao wewe una imani kwamba wana tabia nzuri. Ndugu zangu, si bure ukiona ndugu zetu wengine hawakubali hata kuteza na watoto wetu. Watoto wao ni lazima wateze na watoto walio kama wao. Kwa hivyo ni muhimu sana kama mzazi, kama mwalimu, kuselect company ya mtoto wako. Show me your friend and I will tell you who you are. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema mwanadamu anakuwa tabia za rafiki yake, si ndio? Kwa hivyo step number 2, lazima umjenge yule mtoto na usuhuba na urafiki wenye mazao, sio usuhuba na urafiki wenye uvundifu. Umtoe katika influence mbaya, umtie katika influence nzuri. Namba 3, ni muhimu sana umuonyeshe ruwaza, the vision uliokuwa nayo kabla hujamzaa mpaka ukamzaa mpaka alipofika, kwamba kila mzazi ni lazima kila mtoto aliye naye amtizame kwa matarajio ya kuwa mtu fulani katika maisha yake. Ndoto yangu ilikuwa ni kuzaa mtoto ambaye atakuwa ni mwenye kutegemewa katika mambo ya hadithi. Mwanangu, atakule mimi kumuoa mamako si kwa sababu ilikuwa nataka kutimiza mahitaji ya hisia ya mwili wangu, la mwanangu, ilikuwa nataka Mungu anipe fursa ya kuzaa mtoto ambaye atakuwa ni muhadith. Na leo Mungu amenipa wewe mwanangu, vipi unataka kuidestroy my vision? Mimi ilikuwa lengo langu mwanangu nizae mtoto siku moja hii jamii yetu ambayo inadhalilika kwa sababu hakuna madaktari ya kutosha, wapate madaktari kutokamana na mimi na ni wewe mwanangu. When you show the child, ukimwonyesha mtoto vision uliyokuwa nayo katika maisha yako mpaka aione vividly, yani aiweze kuichora kwamba babangu alikuwa na ruwaza kabla hajanizaa mimi, ikaform mental picture katika ubongo wake, basi inakuwa rahisi kumbadilisha tabia zake. Number 4, communicate ile vision na marafiki zake. Ikiwezekana siku moja mualike yeye na marafiki zake, alafu uwaambie, mimi huyu mwanangu siku niliyomzaa ndio siku nilipata furaha kweli kweli. Mimi nimepata furaha katika siku tatu peke yake. Siku ya kwanza ya furaha ni siku niliyozaliwa. Siku ya pili ya furaha ni siku niliyojua kwa nini nilizaliwa. Na siku ya tatu ni siku Mungu aliyonitekelezea kwamba lile lengo nililozaliwa nalo. Na mimi nilizaliwa kama vile Nabii Zakaria walivyokuwa watarajia kwamba ule ukhti atamzaa mtoto wa kiume atakayemtumikia Mwenyezi Mungu, na baadaye wakaenda kuangalia amezaliwa Mariam. Watu wakawa na huzuni, kwa nini amezaliwa Mariam? Sasa mtoto wa kike ataje katika msikiti akafanye kazi ya Mwenyezi Mungu? Lakini hivyo hivyo Zakaria akamlea Mariam, na baadaye Mariam akamzaa Isa alayhi salam. Kwa hivyo lile lengo likatimia kupitia kwa Mariam. Na mimi mwanangu, lengo langu ilikuwa ni kupata mtu ambaye atakuwa ni kiongozi katika hii jamii yetu, na huyo mtu sasa ni wewe. Kwa hivyo ndugu yangu, mtoto wangu, usi ni let down, usinivunje yale maazimio yangu. Very important. Mwanadamu anapowaeleza binadamu wenzake matarajio yake, humjengea haya katika nyoyo zake, moyo wake, humjengea haya katika fikra zake. Kwa hivyo huwa anajitahidi lazima atekeleze lile lengo lake, kwa sababu asipolitekeleza atasutwa kwamba wewe ulisema na leo mbona hujatekeleza. Kwa sababu ya kati, ndugu zangu. Ingine ni empowering action. Sasa ikiwa umemweleza yule mtoto wako kwamba lengo lako katika maisha yake ilikuwa awe ni fukaha, ni mtu ambaye atakuwa amebobea katika fikra, sasa atakuwaje aliyebobea katika fikra? Sasa unamjengezea mazingira, kwa sababu nature is stronger than nature. Unamjengea mazingira kwa kumnunulia vitabu, kwa kumpeleka madaris, kwa kumpeleka jamia, kwa kumjengea platform ya kuwa mtu ambaye vile unavyotaka awe. Hii inaitwa empowering action. Yaani unamsaidia yule mtoto ili alitekeleze lile ambalo lilikuwa ni lengo lake, na mwishowe likawa ni lengo lako pia. Ya tano, ndugu zangu, ya sita ni kumwekea vipimo ambavyo yeye ataviona kwamba lile analostahili kufanya lawezekana. Mwanadamu mara nyingi ana hamu ya kuona yale anayoyafanya yanafanyika kwa haraka haraka, yakichukua muda they give up. Sasa ni lazima umwekee vipimo ambavyo ataviona kwamba anasikia lile analo, inaitwa short term wins, kwamba anaona mimi hata Qur'ani ilikuwa sijui kusoma mwezi uliopita, mwezi huu najua. Kwa hivyo naweza na kuihifadhi, naweza na kujua na maana yake, naweza na kuitafsiri, naweza na kuitumia. Ni lazima umwekee vipimo vya kuona kweli anaendelea mbele, harudi nyuma. Ndugu zangu, ya saba ni consolidate improvement. Pale anapofanya vema, papigie mbiu ya mgambo, ili ahisi kwamba vile amefanya vizuri, basi amekutia furaha kubwa sana ya moyoni. Mwanadamu ana matamanio ya kuonekana na kujulikana. Mwanadamu ana 4 Fs lazima azipate, huwa anazipenda sana, na watoto wetu tukiwasaidia kutekeleza zile 4 Fs inakuwa vizuri sana. Na one of the F ni F ya being famous. Kwa hiyo si lazima kufanya maovu kuwa famous, waweza kuwa hafidh al-Quran na ukawa famous. Tulikuwa na qari wetu hapa. Unaweza kuwa profesa ukawa famous, unaweza kuwa mtu mwenye kufanya biashara ukawa famous. Si lazima kuwa msanii kuwa famous. You can become a celebrity through Quran. You can become a celebrity through hadith. You can become celebrity through education. Celebrity doesn't only come through acting and dancing and singing. You can become celebrity in a positive and in a halal way. Sasa mtoto akijua kwamba yale anayoyafanya yanakufurahisha, basi kufanya kwake kunaongezeka. Saikolojia inasema mtoto anapofika miaka 15 ana malengo matatu peke yake. Lengo la kwanza, Kumfurahisha mzazi wake. Lengo la pili kumfurahisha mzazi, mwalimu wake, na lengo la tatu kufurahika nafsi yake. Lakini usipomuonyesha kwamba umefurahika, usipokuza ile furaha yake, basi utafuta njia nyingine ya kumfurahisha mtu mwingine badala ya kufurahisha wewe kama mzazi. Na mwisho tunasema ni lazima sasa umuingize katika system ya kutia nanga yale mazuri ambayo ameshayapata. Ndugu zangu, nataka kusimama kwa sababu ya wakati, na nasimama kwa msemo unaowafuata. If we refuse as Muslims to drink from the fountain of knowledge, we will die of thirst in the desert of ignorance. Sisi kama Waislamu tukikataa kunywa kutoka katika mfereji wa elimu, basi tutakufa na kiu katika jangwa la ujinga. Wabillahi tawfik. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.